Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu, nimekukamilishieni leo hii dini yenu, kadhalika nimekutimizieni neema yangu mimi. Wa raditu lakum al-islam dina, kadhalika nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndiyo dini. Imam al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi asema al-islamu huwa as-sunna was-sunnatu huwa al-islam wa lan yaquma al-awwal illa bith-thani. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Hauwezi kusimama Uislamu bila ya sunna, wala haiwezi kusimama sunna bila ya Uislamu. Muislamu, ukimwona mtu yupo katika bid'a, jiombea wewe thabat, kadhalika muombee ndugu yako hidayah, kwa sababu kaangamia huyo. Pengine ni ndugu yako ama rafiki yako, mama yako ama babako. Lingania katika dini ya Uislamu, lingania katika sunna, mwambie baba, wachana na hizo bid'a, hazitakusaidia lolote. Miongoni mwa maafa ya bid'a ni kwamba watu wa bid'a, Allah tabaraka wa taala atakuja siku ya Kiyama kuwaweka mbali na mtume wake. Mtume Muhammad atawauliza, amuuliza malaika, awauliza Jibril, mbona mwawapiga watu wangu? Mbona mnawapiga vipenzi wangu? Kwa nini wasije kunywa maji kwangu mimi mtume wao? Jibril anamwambia, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui ni gani wameadhusha baada ya kufa kwako.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله العظيم، فإن التقوى هي وصية الله تعالى للأولين والآخرين. قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول أيضا جل شأنه: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا تبارك وتعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أيها المسلمون عباد الله، tukiwa katika jumaa yetu kama vile hii mubaraka, ikiwa ni ujumbe wa wiki ambao kwamba ni lazima Waislamu sunna ya mtume wetu Muhammad kukumbushana kwa kukutana kila wiki kupeana nasaha ambazo kwamba zinakuwa ni sababu ya watu kuendeleza imani zao ama kuzindua imani zao ambazo walikuwa zikuwa zimekufa katika wiki nzima. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba Waislamu wanahudhuria katika masajid kwa ajili ya kukumbushana na kupeana dhikri za namna moja ama nyingine. Ujumbe wetu biidhnillahi alkarim katika siku ya leo itakuwa ni nasaha muhimu kwa Waislamu, hususan ahlus sunna wal jamaa, kunako kulazimiana vizuri sana na madhhab ama na manhaji ya sunna, yani ulazima wa Muislamu kulazimiana na sunna. Ibadallah, mukaddima siku zote watu wakisimama hapa wanausoma mukaddima huu. Hii ni desturi ya mtume wetu Muhammad kusoma mukaddima huu. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba mwongozo bora ni mwongozo wa mtume Muhammad, swala na amani ziwe juu yake. Lakini wa sharra alumuri muhdathatuha, sharra alumuri muhdathatuha, mambo yaliokuwa na shari zaidi ni yale ambayo kwamba yamezuliwa katika dini, yani muhdathatu fi din, yale ambayo kwamba yanaingizwa ingizwa na kuzidishwa katika dini. Hayo ndiyo mambo ambayo kwamba yana shari zaidi, sharra al-umuri muhdathatuha. Kisha hakuishia hapo mtume wetu Muhammad asema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila ambayo kwamba yamezuliwa katika dini ya Allah tabaraka wa taala, mambo hayo ni bid'a, ni uzushi. Mambo ambayo kwamba yamezuliwa ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala, Mambo ambayo kwamba hajayafundisha mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mambo hayo ni uzushi. Mtume akaendelea sema, wa kullu bid'atin dalala, na bid'a zote zote, bid'a ambazo kwamba zazuliwa ndani ya dini ni upotovu. Ukitaka kuwajua wapotovu ni wale watu ambao kwamba wanazidisha katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wanaongeza mambo ambayo kwamba hayamo ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Watu kama vile hao ni wapotovu kwa kauli ya mtume wetu Muhammad. Wala msiseme nyinyi kina fulani ni wakorofi, ni mtume wetu. Labda utuambie kuwa mtume ndio mkorofi. Wa kulla muhdathatin bid'a, kila mambo ambayo kwamba yamezuliwa katika dini ni bid'a, na kila bid'a, kila uzushi ni dhalala, ni upotovu. Hakuishia hapo mtume wetu Muhammad kwamba basi ushazua katika dini, ushapotea wewe. Atuambia wa kullu dhalalatin fi nar, na upotovu wote ni motoni. Hayo ni maneno ya mtume Muhammad, si maneno ya mtu, maneno ya ambaye kwamba ameteremshiwa Qur'an, ameteremshiwa aya ya Allah tabaraka wa taala akisema Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Mtume aambiwa maneno hayo na Allah tabaraka wa taala, anayatangaza kwa watu sasa, nimekukamilishieni leo hii dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, sikuishia tu kukukamilishieni dini yenu enyi Waislamu, kadhalika nimekutimizieni neema yangu mimi, neema yangu hii ya Uislamu, neema yangu hii ya dini, neema ya sunna ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Watu washakamilishiwa tayari. Atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kadhalika nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Imam al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi asema, al-islamu huwa sunna was-sunnatu huwa al-islam, Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Walan yaquma al-awwal illa bithani, hauwezi kusimama Uislamu bila ya sunna, wala haiwezi kusimama sunna bila ya Uislamu. Hawezi kusema mtu mimi ni Muislamu kamili ilhali yeye ni mtu ambaye kwamba anachukia sunna. Hawezi mtu kuwa ni Muislamu kamili, ni mwana sunna kamili ilhali anachukia Uislamu, haiwezekani. Lan yaquma ahaduhuma illa bil akhar. Ni lazima kwa Waislamu kushikamana na njia hii, hata kama kuna watu watachukia, hata kama kuna watu hawapendi huu mfumo. Ndiyo dabu ya salihin. Siku zote haki haijulikani kwa watu kuwa wengi. Sahihi, tunaingia katika khutba dakika 2 ama 3 kabla ya kuanza khutba, mmeshuhudia viroja pale nje. Waislamu wamevaa kanzu saa 6:30 siku ya Ijumaa, muda wa watu kwenda msikitini kuswali, wanakaa wanakata mauno barabarani. Haya, Uislamu huu mkiambiwa msema wale wakorofi, dini ya nani hiyo? Huo ni Uislamu kweli? Katajwa Allah pale, katajwa Mtume pale, hata kama wametajwa kwa kuwakatia viuno, tena watoto wa kiume. Mkiambiwa msema wale wakorofi. La, ni lazima Waislamu katika haki muwe wakali. Kwa nini muachie watu waharibu dini yenu? Kwa nini muachie watu wavunje heshima ya dini yenu? Hivyo mshawahi kuona makafiri wametoka kanisani waje kuimba kwaya barabarani, huku wanakatika viuno barabarani? Hawa wanasema ni Waislamu, wanafanya ujinga huu. Huu ni ujinga huu ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Alislamu huwa sunna, Uislamu ni sunna. Kama hutaki kulazimiana na sunna, Uislamu wako bado haujakuwa sawa. Haiwezi kusimama Uislamu pasi na sunna. Haya ni mabaya gani ninawaambia hapa Waislamu? Na mfano hai mko nao, kama vile Allah kafanya kusudi, yani alikuwa kalipanga. Mimi nilipanga khutba nizungumzie sunna, niko Tanga. Ajabu, nafika hapa naona watu wafanya vile.
Hata kama ingekuwa mada yangu nyingine, lakini Muislamu la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu wakati wa haja. Vipi Waislamu? Vipi Waislamu? Mambo kama vile haya. Wallahi, ukipata neema ndogo ya sunna jivunie Muislamu, kwa sababu ukiwa katika sunna wewe uko katika kheri kubwa. Wewe ukitaka kujua kuwa upo katika kheri kubwa, waangalie hao watu ambao kwamba huleta mambo yao ndani ya dini, wazushi, watu wa bid'a. Waangalieni hao watu wa bid'a na viroja vao wanavyovifanya, alafu ndio utajua kuwa wewe ni Muislamu, ndio utajua kweli wewe uko katika neema. Ajabu, mimi nilizoea kuona kwenye TV, mmeona live tena huku. Wallahi billahi alazim, akisimama Diamond naye pia akate, asimame Muhammad asema amswalia mtume pia huku akate, atuambia dini ile, dini gani ile? Lazimiana na sunna ewe Muislamu, hiyo ni neema. Wallahi, hata kama watakugura watu wote ukabakia peke yako, wewe ndiyo jamaa. Kwa nini? Kwa sababu mtume yuko upande wako, Allah yuko upande wako, malaika wako upande wako. Waman kana min malai al-a'la ahibbatuhu falan yubali aradiyahu an-nasu am sakhitahu, yule ambaye kwamba atakuwa malaul a'la, malaika, Allah ndiyo vipenzi wake, hatajali ni nani katika wanadamu watamchukia na ni nani katika wanadamu watampenda. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Muislamu sio muoga. Mbona wao katika bid'a zao hawai waoga? Waislamu sisi wanasema waoga. Kuna mtu hata kuna muda anaogopa kutembea na kanzu yake ambayo kwamba iko katika saqi yake, anaona wataniita mvuka maji, aogopa kuachia ndevu zake kwa kuogopea watu. Mbona wao wanazinyoa wala hawaogopi? We kwa nini waogopa? Hatuko huko. Yote ya sunna unaoyafanya, kwa nini wewe uone aibu kuonesha sunna yako mbele ya watu, ilhali ni fakhri? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wallahi, hamna neema kubwa katika Uislamu, hamna neema kubwa hivi sasa kama Allah kukuchagua kuwa ni katika wana sunna. Hamna neema zaidi ya hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ghayatul hidayah, ghayatul istiqama. Ukiwa katika sunna, hiyo ni neema ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekukirimu neema hiyo. Na ikiwa ni neema Allah tabaraka wa taala anataka neema yake uidhihirishe, simama mbele za watu waambie mimi ni mwana sunna. Vipi nisiwe mwana sunna? Vipi nisijifakharishe ilhali nimefuata mfumo wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, anatuambia kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, na kila bid'a ni upotovu na upotovu wote motoni. Sasa Allah tabaraka wa taala amekuokoa katika wimbi la bid'a. Kwa nini usijifakharishe mbele za watu? Kwa nini usione kwamba kuna neema? Ni lazima Muislamu mwana sunna alazimiane na mfumo huu, kadhalika ajifakharishe nao. Ndiyo gavi la Mola wetu kwetu wana sunna, ndiyo chaguo lake zuri kwetu sisi. Kwa nini msijifakharishe enyi Waislamu? Muda ambao kwamba mjifakharisha, munawalingania na ndugu zenu kwa kauli nzuri na shafaka ya wao pia waingie katika sunna. Muislamu ukimwona mtu yupo katika bid'a, jiombea wewe tathabut, thabat, na kadhalika mwombee ndugu yako hidayah, kwa sababu kaangamia huyo, huyo ameangamia huyo, pengine ni ndugu yako ama rafiki yako, mama yako ama babako. Mlinganie katika dini ya Uislamu, mlinganie katika sunna. Mwambie baba, wachana na hizo bid'a, hazitakusaidia lolote. Miongoni mwa maafa ya bid'a ni kwamba watu wa bid'a, Allah tabaraka wa taala atakuja siku ya kiyama kuwaacha, kuwaweka mbali na mtume wake. Mtume Muhammad yaum al-qiyama atakuwa anawapatia watu wote maji ambayo kwamba tutakuwa tunanyoshwa kupitia birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, birika ambalo kwamba Allah amelitaja ndani ya Qur'an, anasema inna a'tainaka al-kauthar. Mtume asema al-kauthar nahrun a'tanihi rabbi fil janna, Kauthar ni mtu ambaye kwamba Mola wangu amenipatia mimi peponi. Anasema Mtume wetu Muhammad, katika kauthari hiyo watakunywa Waislamu wote maji, ila wakiwa wanakunywa Waislamu kunywa maji yale, kuna watu ambao kwamba malaika Wasisogee katika yale maji. Mtume Muhammad atawauliza, amuuliza malaika, awauliza Jibril, mbona mwawapiga watu wangu? Mbona mnawapiga vipenzi wangu? Kwa nini wasije kunywa maji kwangu mimi mtume wao? Jibril anamwambia fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui wewe ni gani wameyazusha baada ya kufa kwako. Hujui wewe Muhammad, hawa watu wasema ni watu wako, unawaonea huruma sisi kuwakataza kunywa haya maji, lakini ukweli kabisa wewe hujui walioyazua baada ya kufa kwako. Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui ni gani wameyazusha baada ya kufa kwako. Wameyazua gani baada ya kufa kwako ya Muhammad? Wanadai wanakupenda, ilhali wanawapoteza watoto wa watu. Hawa wanawafundisha watu tabia mbaya, tabia za wanaume kuwa walegevu, kukatika katika barabarani. Nimeliona mimi, nalisema sasa, nimeliona nalisema ndio, si nimeliona. Kwani kuna waliowahi msikitini hamjaona lile? Hao ni nini? Si Waislamu wale? Wale mkiwafuata sio wanawaambia nyinyi mawahabi nyinyi, wanawaambia nyinyi watu wa sunna, wanakusemeni. Sasa wanakusemeni kwa haki mlionayo, wala msijali kwa majina yote ambayo kwamba watakusemeni. Mtume wetu Muhammad, kufaru Quraish qalu anhu sahir, qalu anhu majnun, qalu anhu kadhab, qalu anhu kahin. Sifa zote ameitwa mtume, kaitwa mchawi, kaitwa muongo, kaitwa kuhani. Wewe umeitwa kuhani. Aya hizo sifa utazokugea. Ameitwa ashraful bariya, mtume wetu kaambiwa kuhani. Ha, jamani, hivi kuwafundisha watu hidayah, kuwafundisha watu istiqama, kuwafundisha watu dini, leo mmekuwa mchawi, mmekuwa kuhani. Kwani ni kweli? Mtume wetu alikuwa kuhani? Hata ukakuita nani wewe? Wewe uita mchawi, ushamroga mtu. Wewe ndio unajua at-tasmiyatu la tughayyiru al-haqa'iq, majina hayabadilishi uhalisia. Hakuna. Waislamu, lazimianeni na sunna, lazimianeni na sunna. Wallahi, ufaulu wa mja, ufaulu wa Muislamu ni katika kushikamana kwake na sunna. Utaposhikamana na sunna utakuwa katika sirat ambayo kwamba siratillah alladhi lahu ma fi samawat wa ma fi al-ard, ala ila Allah tasiru al-umur. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام لاقينا. الحمد لله وعلى الإسلام، الحمد لله وعلى السنة، على منهج السلف. عباد الله، tumeelezea sana katika khutba ya kwanza, nadhani kila mmoja ashaelewa, kila mmoja ashaelewa uzuri wa dini yetu. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halali iko wazi, halali iko wazi na haramu kadhalika iko wazi. Sasa Mtume ashasema kullu nas yaghdu fabai'un nafsuhu famu'tiquha au mubiquha, watu wote hurauka usubuhi kwenda katika makazi yao. Hawa watoka waenda sokoni, hawa watoka waenda kuvua, hawa wanaenda wapi? Kila mmoja atoka asubuhi katika kazi zake. Wanaobaki nyumbani ni wanawake tu na watoto wadogo. Pia siku hizi pia wanawake hawataki kubaki nyumbani, wataka twende wote, haki sawa kwa wote, twende haya sawa, kullu nasi yaghdu. Lakini Mtume asema fabai'un nafsuhu famutiquha au mubiquha, watu wanauza nafsi zao. Kuna ambao kwamba wanaziacha huru nafsi zao, lakini kuna ambao kwamba wanaziangamiza nafsi zao. Kuiacha huru nafsi yako ni vipi? Ni pale utapojiepusha na maasi, ukajiepusha na bid'a, ukajiepusha na kila aina ya khabaith. Hapo utakuwa umeikomboa nafsi yako kutoka katika kifungo Umeikomboa nafsi yako kutoka katika kifungo. Kifungo gani? Kifungo cha shida ya dunia. Bid'a ni shida, wallahi bid'a ni shida. Waislamu, bid'a ni shida, shida sana. Sasa wewe ambia watu wamekodi keni hasa, wametoa pesa zao kwa ajili ya kuja kutembea barabarani na kupigia watu kelele. Sio shida hii, shida hii. Ukitaka kuiokoa nafsi yako, jitoe katika mambo hayo, lazimiana na mfumo wa sawa, lazimiana na mfumo wa sawa. Haya, huyu ambaye kwamba anaiacha huru nafsi yake ni ambaye kwamba ataamua kuachana na bid'a, kuachana na kila aina ya khabaith, hususan bid'a. Hata baadhi ya ulama husema bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi. Mtu anapokuwa anazini anajua kabisa kuwa mimi nafanya dhambi, anajua anafanya dhambi. Huyu mtu kutubia kwake ni karibu sana, sababu anajua kuwa amemkosea Mola wake. Lakini mtu wa bid'a, wale wale kutoka kufanya ule ujinga, wao wana itikadi wafanya dini, ambao kwamba hata akija huyo wale watu wa kule wale wa WCB mwawajua, ndio maana wataja, mwawajua vizuri. Wakija WCB wakafanya vile pale, wao wanajua kuwa wanafanya makosa. Anaimba muziki bongo flava, sijui hip hop, anajua kabisa kuwa mimi nafanya maasi, anajua wazi. Si ndio maana kuna wengine hutubia, asema mimi najua kuwa niko katika makosa, lakini wafuateni wale wanaopiga yale madude, uwaambie wewe unafanya nini? Akwambia mimi nafanya dini. Dini afanya tena, ana itikadi kuwa alipwa. Na kuna watu wanajitolea pesa zao nyingi kwa ajili watu kufanikisha mambo yale. Wallahi Waislamu, tukiongea haya mtatuona ni wabaya, mtatuona kama vile sisi sijui tunakaza. Hakuna kukaza kokote, hakuna kukaza hapa. Huu ndio uhalisia, ukweli waambiwa. Umekosea wewe ni hamna mtu ambaye amekamilika, hamna mtu ambaye amekamilika. Ndio maana leo Waislamu, hii miji yetu hii yote Jigoni humu, mashia wote wanakuja kuwabeba wote wote wote, mwabeba na mashia wote mtani wote, vijana wote wanakuwa mashia humu, mabinti wote wanakuolewa muta huko basi, kwa sababu mmeachana na sunna. Mlivyoachana na sunna, wale watu wamekuja kuwa karibu na nyinyi. Hebu angalieni watu wote walioingia katika Shia, mlikuwa nao katika misikiti ya sunna? Wallahi hamkuwa nao. Walikuwa wapiga ngoma, walikuwa wakatikaji. Sasa wameletewa Shia kwa sababu wao walikuwa ni wakatikaji, wapiga kelele tu, wameona ile ndiyo dini hasa. Na kwa sababu kuna kitu kidogo dunia hii kuna kitu kidogo basi, wapewa michele, sijui wapewa vitambaa, sijui mafuta, waona kama vile ndio wamewini duniani humu. Shekhe, ya hizo mali unazopatiwa kwa ajili ya kumdhalilisha Mola wako, kumdhalilisha mtume wako, kumdhalilisha mama wako Aisha, wallahi hizo ni zote ni bid'a. Huo ni mlango wa bid'a. Wanatuambia wema, haikuachwa bid'a, haikuachwa sunna, haikuachwa bid'a ila ilizuliwa, iliachwa sunna mfano. Haikuletwa bid'a ila imeachwa sunna mfano wake. Waislamu mlivyoachana na Qur'an, mlivyoachana na dini, mlivyoachana na sunna, mmeletewa mtihani wa mashia. Mnalalamika saa hii vijana waenda Shia, lazima waende. Kama ndo hao sasa vijana wenyewe ndo hao. Ijumaa mwanao Ijumaa, yani kuna wazazi wengine walikuwa kwa msikitini, watoto wao pengine ni madrasa maalum ile, watoto wao wamekuja kuchezeshwa huku. Watoa burudani. Bwana tanga anatoa burudani nyumbani kwake, nyumbani kwao. Kamburudisha baba yake na mama yake, aje kuburudisha watu barabarani. Mtoto wa kiume kafunga kitambaa hapo. Mimi nimeona, ndio maana nasema haya. Na nyinyi pia mwaona, si kwamba ati mageni. Yote haya yako wazi Waislamu. Sasa hawa watu hawa kesho wote Shia huko, Shia. Kwani miaka 6, 7, 8 kuna mashia huko? Wachache. Lakini sasa kila siku wazidi. Hawa watu ambao wanaenda katika Shia walikuwa wapi mwanzo? Ni mashia ni wamewakuta watu hawajui yoyote lolote katika jambo la dini yao. Na Waislamu mmekuwa wavivu kusoma, ndio maana waburuzwa. Mkiambiwa haya mtasema kwamba mwatukanwa, lakini ni nini? Mlivyoacha kusoma, mtu asiyojua aitwa nani Kiarabu? Aitwa jahil, si ndio? Mlivyoacha kusoma mkawa majahil. Tumekuwa majahil. Kwa sababu tumeacha kusoma, tumekuwa majahil. Jahil ni mtu ambaye kwamba hajui.
Kwa hiyo walivyokuja wale wana ujuzi, wanajua kuwa sisi ni wajinga. Kwa hiyo wakaamua tuingize kwenye ujinga sote. Siku sio nyingi unakutana na kijana aliokuwa anaswali swala tano msikitini, lakini hajifunze dini yake, kalazimiana na mabid'a. Leo hii anasimama mbele za watu anasema Abubakar kafiri, Omari kafiri, Uthmani kafiri, Mama Aisha kafiri, Hafsa kafiri. Haya, huyu mtu alikuwa juzi wa Muhammad ibn Abi Bakar, kisha badilishwa kwa Muhammad ibn jina jingine. Wabadilisha majina kwa sababu gani? Wameshikamana na mabid'a, wameshikamana na mafasid. Leo hii wanasimama kusema Abubakar ni kafiri. Huyo mtu amekwama anasimama kusema Abubakar kafiri. Wallahi kinyesi cha Abubakar hafiki. Kinyesi bora, hiyo harufu yake tu hafiki. Eti pia mvua samaki kule asema Abubakar, ati pia Abubakar mtu wa motoni. Wewe shekhe, wewe muda huo umetoka kuvuta sigara pia wasema Abubakar kafiri. Lakini ni nini? Pale Waislamu tulipoachana na mafundisho sawa ya dini yetu, tukaangukia kule, na sote tutaenda kwa sababu hatutaki. Ndio kuna watu hapo pia nazungumzia pia uchukia hapa, achukia mvipi? Maana kwa nini? Kwani si ni kwa nini yeye, kwa nini? Lakini utakuja kujua siku ukija kuwekwa hapa, ndio utakuja kujua, utakuja kujua, wallahi billah, utakuja kujuta. Watakuja kujuta Waislamu ambao kwamba hawataki kushikamana na mafundisho sawa ya dini yao, watakuja kujuta muda ambao kwamba la yanfa'u nadam, majuto hayasaidii tena. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Watakuja kusema watu wakilalamika, ya Rab, najuta mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, majuto ni yangu mimi, kwa nini nimemfanya fulani kuwa ndio rafiki wangu? Kwa nini niliwafanya watu wa bid'a, watu wa mabid'a mukaffara na mabid'a mengine ndio marafiki zangu, vipenzi wangu, nikaachana na watu wa sunna? Kwa nini mimi nilifanya hivi? Ittakhadtu ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila, kwa nini nisingefuata njia ya mtume, nisingefuata sunna? Kwa nini mimi nisingefuata sunna? Unalalamika muda gani? Unalalamika yauma la yanfa'u nadam, muda ambao kwamba majuto hayatakusaidia. Basi saa hii pia zinduka Muislamu. Allah tabaraka wa taala anakuleteeni hizi hujja ili msije kuwa na hujja siku ya Kiyama, lialla yakuna linnas alaihim hujja, msije kuwa mna kisingizio tena. Allahumma shahad, Allahumma shahad. Waislamu wa msikiti huu tumeufikishieni ujumbe. Ukiamua wewe kubaki katika bid'a ni wewe, ukiamua kutokufuata sunna ni wewe, ukiamua kuendelea kuwa nao ni wewe. Ila hujja tayari imeshasimama, hujatukanwa, umeambiwa. Na sijanukulu maneno, nimenukulu maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno ya mtume, maneno ya watu wema. Basi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote mwenye kuzua dini, mwenye kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala mambo ambayo kwamba hayapo, atarejeshewa mambo yake yeye na nafsi yake, hatanufaika na kingine. Nafsi yake mwenyewe itakuwa ndiyo khalas, kazi yake imekwisha. Waislamu, turejeeni katika jada, turejeeni katika njia ya sawa, turejeeni katika sunna, turuduni katika msimamo wetu, tusitetereke na hawa watu. Tutakuja kujuta siku ambayo kwamba hayatafaa majuto, mafikio yetu yatakuwa ni motoni, moto ambao kwamba nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla, man adbara wa tawalla wa jamaa fa'awa. Moto huo nani anaweza kuingia? Ikiwa moto mkali wa Jahannam, yule ambaye kwamba apewa adhabu ndogo kuliko wote, ndogo kuliko wote, yanachukuliwa makaa ya moto wa Jahannam yanawekwa chini ya miguu yake. Huyo mtu hata ubongo wake utatokota kutokana na ukali wa yale makaa ya moto aliyoyakanyaga. Yeye ndiyo mwenye adhabu ya chini kuliko wote, muda ambao kwamba yeye ndo anaona kuwa hakuna mtu mwenye adhabu kali zaidi yake, hakuna mtu mwenye adhabu kali zaidi yake. Moto wa Jahannam, ikhwani, lawa saqar. Tizameni vyakula vya watu wa motoni.
Watu wa bid'a ambao kwamba watakufa katika bid'a zao, hawataki kurudi katika janna, waingizwa katika moto wa jahannam, moto ambao kwamba watu wakitaka maji, wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Moto ambao kwamba wallahi wewe mtu wa bid'a utapoamua kutoacha bid'a zako ukafa, utaingizwa katika moto ambao kwamba maji yake tu, sikwambie ukali wake, maji yake ambao kwamba basi watu wakiingia mule kupumzika wataka maji bana, akitaka maji aletewa maji, bima'in kalmuhl yashwi alwujuh, yale maji hujakunywa tu umefikisha hapa tayari uso wako wote ushadondoka nyama zake. Shwi alwujuh. Allah mwenyewe asema bi'sa sharab. Allah aloumba hayo maji na huo moto asema bi'sa sharab, kinywaji kibaya kabisa, wasaat murtafaqa. Hawa watu wa jahannam ambao malaika waliingia katika jahannam, walipoingia katika jahannam wakasema, ewe Allah, lau kama kuna mtu atajua uhalisia wa moto wa jahannam hata 1% tu, hatakubali aingizwe katika moto huo hata dakika moja. Allah akawaambia, nendeni peponi ambapo wataingia watu wa sunna. Sasa watu watakaofuata dini, nendeni peponi. Wanaingia peponi, wanakuta kuna neema, wanasema ewe Mola, lau kama kuna mtu atatambua neema zilizopo peponi, basi kamwe hatakubali kubaki katika makosa. Wallahi, lau kama utatambua neema zilizopo peponi, hautakubali kubaki katika bid'a, hautakubali kubaki katika bid'a ukitambua neema zilizopo peponi. Ndio maana ulama walikuwa wakali sana kwa watu wa bid'a, hata mambo madogo ambayo kwamba alikuwa akifanywa watu huogopea sana. Abdullah bin Mas'ud husema, asema Abdullah bin Mas'ud, na madhambi nyinyi mwayafanya, na mimi nawaambia tuna bid'a sisi twafanya, twaziona kwetu ni akhfa min dabibi naml, ndogo kuliko hata mdudu chungu. Asema Abdullah bin Mas'ud, kunna na'udduha fi zamani rasulillahi min almubiqat. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaogopa kuingia motoni. Muislamu wewe ni nani? Bakia na inadi yako, bakia na kibri yako, lakini tambua ya kwamba moto wa jahannam watu walioandaliwa ni kulli mukhtalin fakhur mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Hao ndio watu ambao kwamba wameandaliwa moto wa jahannam. La yu'minu bi yawmil hisab, si tu kwamba wamesema hamna hisab. Hata wewe ambaye kwamba hutaki kuacha bid'a zako, ilhali wajua kuwa hiyo ni bid'a, wewe huamini hisabu wewe, kwa sababu ungekuwa unaamini hisabu kweli ungeamua kuachana nayo na ukalazimiana na sunna ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma thabbitna ala as-sunnah, Allahumma thabbitna ala as-sunnah, Allahumma thabbitna ala as-sunnah. Allahumma man kana minna mubtadi'an farudduhu ila sunna. Ewe Allah, yule ambaye kwamba katika sisi atakuwa ni mtu wa bid'a, moyo wake bado umefungamana na bid'a, ewe Mola muonee huruma mja wako, kwa sababu wewe ni Rahim Ghafarun Karim. Mrejeshe katika sunna, mrejeshe katika sunna. Ewe Mola, wewe ndio unaojua makosa tuliyonayo sisi waja wako, tusamehe na tuthubutushe katika sunna ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.